Hello mwanaafya Kitaa, karibu tena leo. Leo tupo kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Kuna game ya Mashujaa hapa inaendelea. Sasa kama kawaida yangu mwanamtaa, nataka nifanye challenge na wadau, hususan specifically kwenye mambo ya afya. Kabla tujaendelea, kutakuwa kuna swali moja linatakiwa lijibiwe ndani ya dakika moja, na atakayeweza kujibu ataondoka na shilingi 5,000. Ataenda kula lunch au chakula cha jioni. Ila kabla tujaendelea, mwanakitaa, usisahau kupita kwenye mitandao yote ya kijamii, inapatikana kama AfyaYaMtaa pale Instagram, Twitter, TikTok, Facebook, YouTube napatikana pia kama AfyaYaMtaa. Usisahau kupita na kusubscribe. Sasa twende tukacheki wadau. Mwanakitaa, niko na mwamba wa kwanza hapa, kama unamkumbuka nilifanya naye challenge muda fulani uliopita. Sasa vipi mboi?
Fresh na pia.
Kwanza unaitwa nani?
Popa Samata.
Popa Chamata.
Samata, Samata.
Samata. Sasa mwanangu, ndani ya dakika moja nataka ujibu swali nitakalokuuliza. Sawa? Ukiweza kujibu kwa ufasaha, mimi nakupatia shilingi 5,000 hii hapa. Na hii hapa. Tunakubaliana, ukishindwa unanirudishia. Mwanangu, wewe si una viungo mwilini? Viungo vyako vimekamilika? Sasa naomba unitajie kiungo kikubwa kuliko kiungo chochote kile kwenye mwili wako.
Kiungo kikubwa kuliko chote.
Kuliko kiungo chochote kwenye mwili wako. Ndani ya dakika moja.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. I want you to jog. Get ready, get ready.
Ubongo.
My friend, my friend.
Shike kwanza hivi. Zishike shike kwanza hivi. Tunakupa tena urudie, he?
Moyo.
Naomba 5,000. Naomba nimwambie sasa, niangalie sasa. Ngozi ndo kiungo kikubwa kuliko kiungo chochote kile kwenye mwili wako. Naomba ugugu hapo.